Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ahadi ambayo ilitoa kwa kujenga kituo cha Kidabaga. Ilituahidi kwamba itatupa fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha Kidabaga. Kituo kile kimejengwa na sasa hivi zaidi ya wagonjwa 200 akina mama wamefanyia upasuaji safi na salama, wametoka salama. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni tatizo la gari. Kutokana na jiografia ya wilaya yetu ya Kilolo, kuna watu ambao walikuwa wanatoka sehemu tofauti mbali na Kidabaga walikuwa wanapoteza maisha. Kwa hiyo tatizo letu lilikuwa ni gari. Tumepiga kelele, serikali imesikia, tumepewa gari. Na gari hili linakwenda kwenye kituo cha afya Kidabaga. Na itasaidia sasa kwenye hospitali yetu tuliyojenga kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wangeletwa kwenye hospitali yetu. Kwa hivyo tunategemea serikali kwa ahadi ya magari mengine mawili ambayo tutayapata kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ambayo ndio hospitali bora kuliko hospitali zote ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezijenga kwa awamu ya tano. Kwa nafasi ya pekee kabisa nimshukuru sana mkurugenzi kwa jinsi ambavyo alikuwa akinipa moyo na ushirikiano mkubwa pamoja na wafanyakazi wenzake DMO na wengine. Wamenipa msukumo mkubwa na kunipa imani, na ndio maana na mimi nilikuwa nafuatilia, kwa sababu tukipata gari hili si mimi tu, na wao pia inawarahisishia kufanya kazi nyingine. Mimi niseme tu kwanza, amefanya kazi kubwa na miradi mingi ameonyesha, na mimi Kilolo niseme tumependelewa. Miradi mikubwa imefanyika. Kuna barabara ya ujenzi wa barabara ya lami ambayo siku alipokuwa anafungua hospitali nilimwambia mimi kwamba tutajenga hospitali lakini wagonjwa inawezekana wakafia njiani kwa sababu barabara ni mbovu. Alituahidi barabara, sasa hivi barabara inaendelea. Lakini pia tulimwambia wagonjwa wengi wanaokuja wilaya ya Kilolo ni wanaotokana na magonjwa ya matumbo. Maji safi na salama hakuna. Pale Ilula alituahidi maji, sasa hivi kesho au kesho kutwa tunazindua rasmi maji tulishapata. Na miradi mingine mikubwa ambayo inaendelea ya umwagiliaji na ujenzi wa barabara kutoka Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe. Na niseme tu kwa nafasi ya pekee, ana wafanyakazi wazuri, mkurugenzi na DMO. DMO wangu mimi sipigi debe, lakini anafaa kuwa RMO. Na mkurugenzi anatakiwa apande, awe dasi, awe rasi, awe hata ikiwezekana hata apewe ubunge. Namshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namwombea afya, awe na afya njema na azidi kutenda miujiza. Kama unavyojua mimi ni mchungaji mtarajiwa, atende miujiza. Anayofanya haya si mambo ya kawaida kwa binadamu wa kawaida. Nafikiri ni maonyesho, maono ambayo Mungu anampa. Aendelee kufanya hivyo na sisi tuko naye bega kwa bega.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Musa Mang'una, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Awali yoyote ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuletea msaada huu wa ambulance. Nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Venance Mwamoto kwa juhudi kubwa alizozifanya katika kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inapata gari hii ya wagonjwa, yani ambulance. Ni juhudi ambazo amezianza muda mrefu na amejitahidi sana, wakati huu tukiwa tuna mawasiliano nayo, kutembea huku na kule kuhakikisha kwamba tunapata usafiri huu. Usafiri huu kwetu sisi kwa kweli ni mkombozi. Kama unavyofahamu, halmashauri ya wilaya ya Kilolo sasa upande huu wa nyanda, ukanda wa juu, tuna kituo chetu cha afya Kidabaga kinahudumia wakazi wote wa Kilolo wanaoishi kanda za juu, ambao ukiangalia ni karibu nusu au zaidi ya nusu ya idadi ya watu ya Kilolo. Kwa hiyo ujio wa gari hii utasaidia sana kuweza kusaidia kuchukua wale akina mama wajawazito wote pamoja na wengine wa dharura kwa ajili ya kuweza kuwafikisha katika kituo cha afya Kidabaga na kuweza kupata huduma. Lakini pia wale ambao watastahili kwenda aidha hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa baada ya kutoka katika kituo cha afya Kidabaga, basi nao tutaweza kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na nimshukuru vile vile bosi wangu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwa msukumo mkubwa wanaoupa sekta ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo.
Mimi kwa jina naitwa Isidori Romanos Kienge, ni mheshimiwa diwani kutoka kata ya Mlafu ndani ya wilaya hii ya Kilolo. Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nipende kumshukuru Mungu sana kwa kutupatia viongozi bora wa namna hii. Tumepata Mheshimiwa Rais makini Dr. Magufuli Tumempata mheshimiwa mbunge wetu Venance Mwamoto, shughuli zinakwenda vizuri sana. Haya, halmashauri tumepata mkurugenzi mzuri, tumepata watumishi wote wazuri, mheshimiwa DC wote safi kabisa, lakini maendeleo tunayaona, na sasa leo limekuja gari na kwenda kituo cha afya Kidabaga, na sasa maji kule Ilula tayari wananchi wanaanza kunufaika na ile maji. Na mimi iko siku inshallah Mungu akitujalia, kwenye kata yangu kutakuwa na kituo cha afya, tutakuja kupata magari kama hayo.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.